Huyu anafanyeje huyu? Denis, muda wote huko unafanya nini?
Naam. Nakuja mama.
Hebu wahi haraka. Unafanyaje muda wote huko?
Nilikuwa najiandaa mama.
Ulikuwa unajiandaa nini? Ona. Ulikuwa unafanyaje hata shati yenyewe hujanyosha?
Shati sijapiga kwa sababu umeme haukuwepo mama. Sure.
Mara jambo.
Sijambo.
Naomba uamke hapo tuongozane. Mimi nikiwa naenda kanisani na wewe unaenda shule. Naomba beba.
Sasa mama wewe si unaenda kanisa?
Sitaki. Naomba tuongozane. Maana nikikuacha humu wewe utatoka sasa hivi. Sawa? Umenielewa?
Ah.
Ehe, naomba tuongozane. Beba begi haraka. Huoni muda hatuna. Twende, twende.
Ango Mpemba, Ango Mpemba, Ango Mpemba.
Yaani wewe Denis unakuja hapa kama unijui unakuja unapiga piga kelele, mbona unanitia pressure?
Ango Mpemba, salamu aleikum.
Ah, Malaikum salam.
Ango Mpemba, mama kaniambia nje kula ndizi.
Eh. Uje ule ndizi?
Eh.
Hela.
Ameniambia nje kula ndizi mbili anakupa yeye hela mama.
Unaye mamako akashafanya idamburo sasa la kukopa ile, eh?
Ah, ameniambia nje.
Yaani kila siku anakopa kopa vitu vyangu hapa.
Ango Mpemba nipa ndizi.
Hivi na mamako mjane au anashindana na babako?
Ango Mpemba naomba ndizi bwana Ango Mpemba.
Sasa yeye kila kitu anakopa viungo vya pilau kaja kakopa hapa. Eh?
Mama atalipa, atapita enda kanisani Ango Mpemba. Mama analipa anakuja, atapita hapa, atapita mama Ango Mpemba.
Viungo vya pilau kakopa. Eh, si asamatura sijui nini asamatura inayo kakopa. Nakupa ndizi hizi, mwambie mimi nataka hela yangu baadaye.
Sawa sawa Ango Mpemba.
Tulia pale kwenye kigoda hicho.
Nikae hapa.
Eh.
Ah, Ango au na wewe mdau.
Ah, unakosa adabu wewe.
Ah, nakutania kama unalima uchi.
Pumbavu.
Ango Mpemba. Ah, Ango Mpemba. Ango Mpemba lakini sasa ufilisiki Ango Mpemba.
Pumbavu. Mimi si filisiki, mnanikopa kila siku nye.
Ah, Ango Mpemba si.
Wewe kwa na adabu mtoto. Kula ndizi uondoke zako. Na mamako akitoka kanisani mimi nataka leo nipe hela yangu.
Sawa Ango Mpemba.
Baifuku. Mosoni wewe.
Ango Mpemba. Ango Mpemba mimi nishakula na naondoka nyumbani.
Ah, nenda bwana kwa kapumzike.
Ango Mpemba nimeshiba eh?
Toka hapo unanitia sana, tuondoka.
Ango Mpemba nimeshiba eh?
Wewe.
Ango Mpemba bye eh? Ango Mpemba.
Ako.
Ango eh.
Njoo chukua na hoho.
Ango baadaye ango.
Inatosha.
Inatosha.
Haya.
Yesa, yesa, yesa. Nishakula ndizi za Mpemba hapa sijalipa, mama atalipa. Sijui elimu funguo wa maisha. Wakati mlango hatuuoni. Utakuta tunaenda shule tunatenda dhambi tu hapa. Yeah. Ah, sasa leo Mpemba leo kakanyaga. Mtu mzima ajifanyaga anadanganya watu si mauta si nini hapa mauta. Kwanza mimi mchungaji. Eh, sasa mambo ndo kama hayo. Sasa huyu leo ayatimba. Mama yupo si kana ropoka. Kanya.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Mpemba, Mpemba.
Hey. Ha.
Bwana Yesu asifiwe.
Asalamu alaykum.
Au umeanza na wewe mambo yako. Utakaje kukubali wewe ni mtu gani wewe eh?
Ai bwana, mbona mwenyewe mnapenda kupendelea dini yenu tu kila siku? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana sio kweli bwana.
Niambie mama Denis.
Mzima lakini kabisa.
Ah, niko poa. Yaani kabisa nishukuru Mungu bwana.
Eti
Japo kidogo kuna katumbo kalikuwa kananisumbua kama walisho hivi, lakini nimekaa sawa. Sio tena tunawashinda kengele.
ulikula nini tena?
Maparachichi bwana.
Hey, wewe naye umezidi.
Eh.
Hey, punguza.
Mwambie lakini. Eh?
Hey.
Ehe, umeona sasa mama Denis? Mwanao kaja hapa. Akala ndizi hizi mbili akasema bwana mama akaniambia nije ndizi ya kutoka kanisani hivi atakurejeshea pesa yako.
Kaja saa ngapi?
Kaja kwenye saa 6, saa 2.
Ah, wakati mimi nimebishana naye pale namwambia kwamba nenda wapi, mimi naenda kanisani, wewe nenda shule.
Ah, basi atakuwa amekuogopa. Amekuja kia Mungu anakuambia hawai wala Mwenyezi Mungu anionea hapa nini? Nizikwe leo. Kaja kala ndizi mbili. Alafu na mimi ukiangalia sasa hivi hiyo ndo kwanza leo ndo kanifungulia biashara.
Ah, unadai shilingi ngapi?
Hapo kwenye tai hapo.
Wewe vipi wewe mema uko ndani?
Na ina kama shilingi 800 hivi.
Ah, 800.
Ehe.
Ngoja kwanza nikamuulize. Maana sina uhakika kabisa unachoniambia, sina uhakika kabisa. Naomba tu nikamuulize.
Lakini hela yangu si nitapata lakini.
Ah, tutaangalia sasa, maana mimi siamini kabisa, siamini, siamini.
Fanya hivyo basi kama nataka ile pesa nahitaji leo mimi nataka.
Ah, huyu mtoto ataniua mie jamani, eh, tutaangalia.
Wapi ili mtoto? Ah! Huyu mtoto anadumiza kichwa jamani. Tazeeka kabla ya umri wangu kabisa. Ah! Umri wangu haujafika, lakini mtoto linanichanganya, naonekana mzee, kumbe kijana. Ah, ngoja nipumzike kwanza hapa. Ah! Si viatu vyake hivi na lipo ndani. Wewe Denis! Denis! Njoo hapa haraka. Ingia, mlango uko wazi.
Ah, habari za siku nyingi bwana.
Mwalimu.
Habari yako?
Njoo, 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 Denis, njoo hapa.
Za siku nyingi bwana.
Nzuri, karibu kiti mwalimu.
Za miaka tele maana nahisi ni harakati au kuna vitu vingine.
Eh.
Hii shule au kijana na kama mwaka na miezi kama 6 hivi.
Eh. Eh.
Sijaiona. Kijana, hujambo? Sikia sasa mimi nimekuja na mawili. Cha kwanza ada unadaiwa, sawa?
Mhm. Ada.
Cha pili kwa ajili ya huu kijana wako ana kama mwaka na miezi kama nakwambia si yote 6 hayupo shule. Wewe uji shule.
Wewe.
Sasa sikia.
Eh.
Hapa nimekuja na madhumuni mawili tu.
Mhm.
Kukwambia kuwa nimekuletea ripoti ya mwanao anavyopataga 0 kila siku, hajawahi kupata hata 1% ya pata ile, hajawahi kupata. Pili, tunakudai ada ya muhula uliopita na huu. Na hii hapa ndo matokeo yake. Cha kwanza anapataga mitihani yote 0, masikio kabisa.
Denis.
Yaani hii hapa.
Denis mwanangu.
Na sisi shule ndio huyo.
Wewe Denis mwanangu.
Sisi shule sisi hatuelewi kwamba ni unadaiwa unatakiwa ulipe kwa wakati mihula yote.
Hapana, hapana, Denis. Denis. Denis mwanangu.
Ndio.
Denis kila siku anaenda shule.
Mimi ndo mwalimu wako wa maths na mwalimu wako wa darasa.
Denis, ya kweli haya?
Yaani hiyo ripoti hiyo ni zaidi.
We Denis.
Wewe uongo wapi?
Uongo.
Wewe shule hujai kwenda.
We Denis.
Sasa je, pugu angalia sasa inafunga minywele wewe unalilaje li mwanao hili?
We Denis wewe.
Sikia, wewe mama kanitolea dangu ndani.
Ehe. Ameatimba. Umeatimba.
Tulia, tulia.
Ehe.
Wewe vipi?
Mama Denis naomba. Yaani ni bora umeatimba. Bado mapema. Mimi nimefuata hela yangu. Naombeni mnisikize ndugu zangu. Mimi nafanya kazi ya kuuza genge. Eh? Mnanichukulia sana mnasahau. Mama Denis, naomba nipe hela yangu. Naomba mimi nakudai huyu mtoto kaja kana ndizi hizi mbili. Hmm? Umesikia bwana baba Denis? Huyu kaja kana ndizi.
Kaka samahani. Mimi ni mwalimu wake. Ili pugu naliona lina mwaka mmoja na miezi 6 alionekani shule.
Naomba nisikilize. Mwalimu, naomba nisikilize. Kinachoniuma sio ndizi. Ni ile tango. Amechukua tango. Oh, shit.
Na linapata 0, nimekuja kumletea matokeo.
Mnanichanganya, mnanichanganya kabisa, mnanichanganya.
Ah.
Wewe ya kweli haya?
Wewe unasema na? Ah.
Wewe ulikula ndizi kwa Mpemba?
Mimi sijala ndizi.
Bulai fuku. Pumbavu mpaka mimi nimechakasha. Sasa nitakutia
Wewe Mpemba usinipigie mwanangu, nitampiga mwenyewe, sawa? Hukunisaidia pale ninapoenda leba, sawa? Samahani, tuheshimiane kwa mwanangu, tuheshimiane.
Mama Denis nisikilize.
Ehe, kama umekuja unanidai, si ndio unanidai? Unanidai. Hala ndizi ngapi umesema?
2 800.
Mbili. Shilingi ngapi? 800. Ndizi za wapi 800? Ndizi mbili 800. Wewe mbona una
We mama sikia. Mimi natakiwa niende nikafundishe wanafunzi wangu wanaotaka kwenda shule.
mnanivuruga mimi, mnanivuruga mimi jamani.
Sikia, wewe tulia, kanitolea hela yangu ndani. Hela yangu ndani ni.